Jua wewe ni mtu maalum kwa Mungu. Waswahili wanasema kitanda hakizai haramu. Tendo ndio linaweza likawa liko haramu, lakini kitanda hakizai nini? Yaani kwa vyovyote uwavyo. Ndugu zangu, ninawaambieni kwenye Biblia humu kumejaa mashujaa ambao walizaliwa katika namna ya tofauti sana. Ukisoma kitabu cha Waamuzi, kuna mwamuzi mmoja alikuwa anaitwa Yefta. Yefta inasema huyu alikuwa ni mtoto wa mwanamke kahaba, ndo alikuwa lakini mwamuzi wa Israeli baadaye. Kwa sababu Mungu anataka kujitukuza kwenye udhaifu ulionao. Lakini wewe ni mtu maalum sana kwa Mungu, acha kujidharau. Mimi nilipojua hiyo siri, sasa natembea kifua mbele sasa. Zamani nilikuwa natesekaga na kitu kimoja kiwa kama kongwa. Na wewe mnaona rangi yangu mimi nimefifia, si ndio? Mbona hamuitikii? Kwa hiyo nikawa naambiwa wewe ni mweusi, kwa hiyo ikanitengenezea, nikawa naona kitu cheusi ni kitu kibaya. Lakini mwisho wa siku nilipokuja kujua hii siri, yaani mtu akiniambia wewe ni mweusi, namwambia weusi wangu unapendeza. Amina. Vyovyote ulivyo Mungu amekuumba kwa utukufu wake. Vyovyote ulivyo Mungu amekufanya hivyo ulivyo. Hali yako isikuzuie. Kuna watu wanakuwa wanavutwa nyuma na zile kumbukumbu za zamani. Alifanya hiki, nilitenda dhambi hii, nilifanya. Ndio maana unakuja kanisani ili uweze kutakaswa. Amen. Baba yetu amekuwa akituambia sana kuhusiana na kuwa yeye sio nabii mkuu wa kuja kukuambia jana ulikuwa club. By the way, wewe si unajua kuwa ulikuwa club, si ndio? Eti akwambie jana ulikuwa na mwanamke wewe. Wewe si unajua ulikuwa na mwanamke. Sasa ukija kanisani ndio mahali pa kufanya nini? Pa kupona. Ndio mahali pa kurekebika. Ndio mahali pa kuoshwa dhambi. Amina. Maana Biblia inasema Mungu hapendi mtu hata mmoja afanye nini? Apotee, bali wote waifikirie toba. Lakini ni kwa wewe kwanza kujitambua, kwanza kujielewa vizuri kuwa mimi ni nani. Kwa tumefungiwa kwenye kongwa fulani hivi ya dini ambayo ni mbaya. Mimi pastor nimekuwa nikiabudu kwenye makanisa, nafikiri na bishop atakuwa anaelewa. Nimekuwa nikiabudu kwenye makanisa, unakuta kanisa lina watu 500. Anakuja mhubiri anasimama kama hapa, anasoma mstari anasema Biblia inasema walioitwa ni wengi lakini wateule ni wachache. Kwa hiyo hapa ili kanisa lote unaweza kukuta wateule ni wawili tu. Na tuko watu 500 hapo kanisani. Hii ikawa inanisumbua. Na nikijiangalia, nikijipima sana, hao watu wawili lazima atakuwa ni mchungaji na mke wake. Kwa maana kwamba sisi wengine sijui kama tutaenda huko mbinguni. Maana sisi tunamwaminia mchungaji na mama mchungaji. Hawa ndio wataka, yani hawa wana tiketi ya mbinguni moja kwa moja. Kwa sisi wengine sasa tunaambiwa nyinyi kazaneni. Kwa hiyo hiyo na yenyewe ikawa inatuprogram kwenye akili, unajiona ni mwenye dhambi, unajiona mambo hayaendi, unajiona sijui. Lakini nilipokuja kujua hiyo siri, ndio nikaja kuelewa maana ya walioitwa ni wengi, wateule ni wachache. Ina maana gani? Sisi wote hapa tumeitwa hapa. Hapa sisi wote tuliokaa hapa, wote tumeitikia wito wa nani? Wa Bwana Yesu Kristo. Wote kabisa. Lakini aliyeteuliwa kwa kazi maalum kutuhudumia ni mmoja tu. Ndio maana ya walioitwa ni wengi, wateule ni wachache. Havihusiani na mambo ya jehanamu. Na nashangaa mahubiri yakawa ni mengi sana ya jehanamu kuliko kuelezea wema wa Mungu. Pastor, mimi nimewahi kuona mpaka semina zinaandaliwa, inaandaliwa semina ya kujua aina 99 za majini. Mpaka nauliza sasa, alafu tukiyajua tuyapeleke wapi sasa? Yaani ukitoka kwenye hiyo semina wiki mbili na wewe mwenyewe umekuwa ni mganga wa kienyeji. Kwa hayo yote ndio yana programu mtu aendelee kufanyaje? Aendelee kujitoa kwenye uwepo.